The tour officially kicked off in Chuka, Tharaka Nithi County and proceeded through Nkubu, Meru Town, Gakoromone and Makutano. Gachagua called on residents of the Mount Kenya region to unite in rejecting what he described as divisive politics allegedly orchestrated from the State House.
Tutakubali Kasongo kutugawanya? Hiyo ndio njama yake ati Mount Kenya East and West. Nikamwambia hatuwezi kubali hiyo ujinga.
He openly accused Deputy President Kithure Kindiki of being used by President William Ruto to create division, asserting that such efforts will not succeed.
Na wewe Soprano, hapana tumiwa kuja kugawanya watu ya Mlima Kenya. Tangu zamani ndio nyungu yetu ive ni ya mawe ngapi? Ni ya mawe ngapi? Wagikuyu, Waembu na hatuwezi kubali mtu atugawanye.
Other leaders who accompanied Gachagua, led by former Agriculture Cabinet Secretary Mithika Linturi, urged Meru residents to support the DCP party ahead of the 2027 general election.
Na mkumbuke chama ya DCP juu chama ndio naongoza Meru. Na
Tukurudishe heshima, turudishe heshima ya Mumeru, turudishe heshima ya watu wa mlima. Kasongo mas, Kasongo mas, Kasongo mas, DCP, DCP.
Gachagua also criticized several Meru leaders, accusing them of abandoning their constituents and acting as mere pawns of the government.
Na mimi naomba kwa heshima, naomba sana kwa heshima wabunge wetu, hapana sindikisha Kasongo kuumiza watu wetu, si ndio? Si Kasongo anatuumiza? Sasa nyinyi wabunge mnafuata Kasongo akiumiza watu ya nyumbani. Huyu mtu hatakii sisi mema.
In addition, youth were encouraged to actively participate in bringing change and to stand against oppression while dismissing claims of division within the opposition.
Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo.
Jana hawezi wakafanyishwa kazi mbaya. Mimi nataka uongozi wa kukua wa vijana Meru.
The tour is expected to culminate in the launch of DCP party offices across various locations in Meru County.